This is BMTV online channel.
Majina yako wanataka kuyajua na kisha tuambie sehemu ya wachezaji mmejiandaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Ya, kwa majina naitwa Misbaki Mgunya, team captain Namungo FC. Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika mji huu wa Arusha salama. Wachezaji wote kiafya tuko vizuri. Kwa mechi ya kesho sisi tumejiandaa kupambana ili tutoke na ushindi. Kama unavyojua tumepoteza mechi mbili dhidi ya Simba. Tunawaheshimu kwa sababu ni timu kubwa. Of course kesho ni game ambayo inabidi tuingie kwa tahadhari, tuwaheshimu ili tutoke na ushindi. Ni mechi ambayo haitakurupuka. Kuhusu kikosi chetu kiko vizuri kwa sababu viongozi wamefanya maboresho ya baadhi ya maeneo, wamewachukua wazoefu wa ligi, kwa hiyo naamini mechi ya kesho inaweza kuwa mzuri zaidi.
Maswali matatu kwa captain.
Ya, nimetanguliza kusema kwamba ni wazoefu. Muda ni mfupi ambao tumejiandaa kwa sababu programu zaidi, kwa sababu ya mwalimu, na maana ni wiki ndio ambayo tulikuwa naye. Kama unavyojua kuna wachezaji wengi ambao walikuwa wamesajiliwa lakini walichelewa kujiunga na timu, lakini ni wazoefu wa ligi. Naamini inaweza ikawa ni muunganiko mzuri tu ambao tunaweza tukaupata kwa sababu ni wazoefu wa ligi na matokeo tunaweza tukayapata.
Ndugu zangu ambaye anajiona amemaliza press conference naomba atoke nje.
Ya, ili ufungwe lazima ufanye makosa, na makosa timu ikiwa inafanya lazima yawe inarekebishwa. Kwa hiyo hilo ni jukumu la mwalimu, ameangalia ni akina nani kesho anaweza kawakilisha na mechi inaweza ikawa kupata matokeo.
Tumalizie.
Nauza Namungo ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya usajili.
Usajili unaweza yote anaweza akatokea, lakini naamini kila mchezaji anacheza mpira ili awe katika miongoni mwa watu ambao wana malengo na kazi yao. Kwa hiyo kuongezwa kwa watu katika kikosi sidhani kama inaweza ikawa ni sababu ya kupoteza mechi, isipokuwa mimi naamini kwamba kuongeza kwa watu inawezekana ndio tukapata ushindi zaidi katika mechi yetu ya kesho.
Sawa. Captain, tukushukuru.
This is BMTV online channel.